Chunguza wafanyakazi wengi,
There are such many workers.
hata akikopa mkopo,
Even when they borrow, their big loan
mkopo wake mkubwa ni kujenga.
is to build.
Ndio maendeleo makubwa ya mfanyakazi.
That is the big development of a worker.
Nimejenga siku hizi, wakati mfanyabiashara amejenga nyumba tatu kama hizo ndani ya mwaka mmoja,
I build nowadays. While a business person have built 3 houses like that in 1 year.
we kwa mkopo.
You with a loan, I built.
Nimejenga, akikopa tena naendesha na mimi siku hizi.
If they borrow again, I'm driving nowadays.
Haleluya, halo. Mshike yako mwambie kujenga nyumba ya kuishi sio maendeleo.
Building the house to live is not development.
Kununua gari ya kutembelea sio maendeleo.
Buying the car to is not development.
Kwanza mfanyakazi ukinunua gari
A worker, if you buy a car,
umenunua jini la kula hela.
you bought a demon to eat money.
Mwingine anasema sasa apostle hapa, acha nibomoe bomoe kuta ili kwamba utoke.
Others are saying, now apostle here. Let me break the wall so that you may come out.
Wafanyabiashara mpo?
Business people, are you there?
Wafanyabiashara wananiunga mkono hiki ninachoongea.
Business people are joining hands with me, what I'm saying.
Nakwambia kweli. Wewe unafanya kazi miaka 30 na kitu, unaipata kiinua mgongo milioni 100 na unashangilia umepata hela.
You're working 30 and you get 100 million. And you celebrate, you get the money.
Utafanya nini na milioni mia moja wewe?
What will you do with your 1 million?
Mpaka unashindwa kuacha kazi kwamba nitaikosa.
You even fail to leave the job that I'll miss it.
Yaani kinachokuzuia usitoke kazini kwamba hela yangu, hela yako unayoisubiri ni milioni 100.
What makes you not leave the job that my money, the money that you are waiting is 100 million.
Miaka uliyotumia miaka zaidi ya 40.
The years that you use is more than 40 years.
Nimekuja kusema lazima ubomoe ukuta kabla hajakuinua, hajakupa
I've come to say you must break the walls before
redundancy. Wanaita nini? Kustaafishwa. Mwambie yako jistaafishe kabla hujastaafishwa.
retire, before they retire you.
Utakuwa umefaulu maisha.
You pass life.
Ukiona anasema na kuinua mgongo, jua amekuinamisha vya kutosha.
If you know they are saying that we are lifting your back, it means they bend you enough.
Na ukiinamisha vya kutosha, wakikuinua unavunjika.
If they lift you, you'll be broken.